Wanasimba ukiwasikiliza wanakuambia kwamba Young Africans mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza. Wanaongea wanakuambia wanaongoza ligi kwa sababu mnyama hajacheza. Wanakuambia hivyo wenyewe.
Na ni kweli, ni kweli.
Eh?
Tunaongoza ligi kwa sababu Simba kucheza mchezo wake Dodoma.
Kwa Simba akicheza shughuli hamna.
Usitarajie Dodoma atakuja kumsurprise Simba. Licha hizi kelele kwamba Simba ananunua waamuzi, lakini bado Dodoma hana kikosi cha kuzuia Simba. Kama ilivyokuwa kwamba Dodoma alishindwa kuwazuia Yanga pale kwenye mji wake wa nyumbani, basi pia siamini hilo kwa Simba.
Kwa hiyo Young Africans inaongoza ligi kwa sababu Simba haijacheza.
Ili sisi tuwe mabingwa tunatakiwa tushinde mechi zetu
Zilizobakia zote.
zote. Lakini pia twende tukamfunge Pamba. Angalia tunaenda kucheza na Pamba kule. Ndio nadhani. Pamba ni timu ngumu. Juzi imeenda kumfunga Azam. Jana imefunga timu yangu nyumbani Coastal Union, wana Mangoshi hao. Na hapa pole sana wana Mangoshi. Sio unaelewa vizuri? Lakini Yanga anakwenda kucheza na Pamba. Yanga anakwenda kucheza na Mashujaa.
Mechi ngumu hizo. Kuna Tabora bado.
Mechi ni ngumu, alafu bado tunaenda kucheza kwenye viwanja vigumu.
Kuna Tabora hapo, kuna Fountain Gate.
Ndio maana mimi nikasema sisi kama Yanga tusisubiri Simba ateleze mchezo wake. Sio kitu kirahisi. Kama nilivyowahi kukuambia, hakuna timu yoyote ambayo itakwenda kuzifunga Yanga na Simba mpaka tunakuja kukutana na wewe. Mpaka sasa maneno yangu yanaelekea kutimia 100%.
Hivi Yanga kuwa ikiwa mbele kwa michezo, kuwa mbele kwa michezo miwili nyuma ya Simba inaweza kusababisha mazingira ya mnyama kukwama au mnyama kupambana zaidi. Yaani inatengeneza mazingira labda vipi hapa? Yaani Yanga inacheza kesho tarehe 17 lakini Simba anakuwa bado hajacheza michezo yake miwili. Inaweza kutengeneza mazingira kwa mtu mmoja hapa.
Simba nadhani anaweza akacheza Jumanne
Anacheza tarehe 19.
19 ya
Itakuwa Jumatano hiyo.
Jumatano atakuwa anacheza na Namungo.
Anacheza na Namungo. Inaweza kutengeneza mazingira kwa mtu mmoja kwamba huyu mmoja tayari anaongoza michezo miwili, mwingine hajaicheza yake.
Tunawezekana kama tumempa pressure kwa kiasi kikubwa sana.
Simba kivipi?
Ya. Kwa sababu tunaongoza ligi. Kwa hiyo na yeye ili aongoze ligi lazima ashinde. Lakini tuna shida kwenye vilabu vyetu. Na Namungo na Simba. Namungo na Simba.
Na Simba. Vipi? Kwa tawi la Yanga naona mimi na utakuwa itakuwa mechi ngumu pia.
Namungo na Simba. Namungo na Simba. Shamba la Bwana Heri.
Kuna nini Dossa?
Ngoja malizia hiyo kauli, shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri.
Kwa kuna nini?
Usitarajie Namungo atamzuia Simba.
Kivipi Dossa?
Sio unaona vizuri?
Namungo ni moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi yetu.
Sio kwa Simba shehe, sio kwa Simba. Namungo na Azam. Namungo na Azam.
Kwa shughuli imekwisha hiyo.
Mungu atupe umri mrefu.
Kwa mnyama akashachukua tatu zake.
Mungu atupe umri mrefu. Namungo na Azam. Azam hii ya kina Faisal Salum ifunge Simba. Na hama.
Unahama wapi? Unajua wewe vitu vyako vya mitego mitego ujue. Unaweza kusema unahama watu wakajua unahama timu. Kumbe unahama nyumbani kwako unakaa. Unajua unatuchanganya unavuruga Dossa.
Nyumba za kupanga lawama.
Sasa unahama wapi?
Na hama Dar es Salaam.
Ah, kumbe unahama kwa nyumba ya kupanga.
Shehe, hiyo ni nyimbo ya kiuchifu. Nyumba za kupanga lawama.
Ah, sasa mimi nilijua unahama Yanga unaenda timu nyingine.
Nimesema Azam hii ifunge Simba. Na hama.
Wapi sasa?
Hawa leo tu neno na hama. Kwa hiyo Bato tunazungumza kuwakumbusha viongozi wetu. Sio dhambi kwenda kumpa support Stephane Aziz Ki.
Kabisa.
Lakini sisi kama mashabiki wenu tunaweza tukahoji program zinaendelea ingawa haituhusu.
Si maneno yakaanza kwamba watu waliofocus na harusi wakasahau majukumu yao ya michezo iliyo mbele.
Na haya ndio mambo ambayo mimi nayahofia sana. Mimi nayahofia sana.
Na watu wanakera, watu wanaongea.
Kwa sababu hapo likitokea mechi na Singida Black Stars tumepata sare tu, picha zote zinaletwa za Hamisa Mobetto. Mwamnyeto kashika ua, Sijui Pacome sijui kafanyaje, sijui Ally Kamwe sijui kafanyaje, sijui huyu alipeleka posa, yote na sote zao.
Na suti zao.
Wewe unajua watani walivyo eh?
Dosa anawekwa pale, yuko kimbele anaonyesha watu maji ya kunawa wapate pilau.
Sijaalikwa.
Sasa kwa nini sasa mtu msemaji mzito wa mashabiki wa Yanga kama Dossa asialikwe kwenye sherehe kama ile? Msemaji wa kuwakilisha mashabiki Dossa.
Bato sijaalikwa.
Au wananga wanakukataa Dossa.
Ukiona baba yako ameoa, alafu baba huyo huyo hakukualika hiyo harusi, mtoto wangu mimi naoa, basi hilo jambo halikuhusu.
Au hawajui kama wewe ni msemaji wa mashabiki wote wa Yanga.
Ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo. Nimesema ukiona rafiki yako unakaa naye unazungumza naye kila siku, alafu amekwenda kufanya jambo, wewe haja kuambia, basi tambua hilo jambo alikuhusu, usikasirike.
Ndio Dossa. Kwa hiyo jambo alihusu.
Wala tahafu wala tahzanu, usihofu wala usihuzunike.
Jambo alimuhusu Dossa.
Watu Tanzania kuna watu wakubwa zaidi yangu.
Bwana, wachezaji wote wameonekana jana. Lakini bwana nikupokose. Mwamba Lusaka hajaonekana. Kaka, nimetafuta picha ya Mwamba Lusaka haipo.
Sikufuatilia mitandao ya kijamii, sijafuatilia.
Wewe Chama umeona kwenye suti zile?
Sijafuatilia mitandao ya kijamii kuhusu swala hilo la chama.
Wenyewe wanakuambia Chama hataki mambo ya kipuuzi, hataki maigizo Chama. Akasema mimi sitaki bwana.
Sio, umeelewa vizuri? Sijafuatilia, kwa hiyo siwezi nikalizungumza kitu ambacho sijafuatilia.
Lakini
Lakini mimi la kwangu nataka kusema, tusijisahau kwenye harusi. Tusijisahau kwenye nini?
harusi.
Kwenye harusi. Tuna michezo migumu. Na kwenye hiyo michezo ni michezo migumu kabla hatujakutana na Simba. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, wewe mbona unaogopa Simba? Sasa kwa nini nisimwogope Simba?
Mbona ukimzungumzia Yanga unazungumzia na Simba? Wanakuambia hivi.
Kuna mmoja juzi ka comment ananiambia, yani Dossa, Yanga tumeshinda goli 6. Lakini unazungumza kama vile huna furaha au wewe ni Simba? Aje nimeiona ile comment nimecheka sana.
Wanakuambia Yanga imeshinda 6 lakini furaha hauna.
Sasa unajiuliza, sio kila siku Mungu atakupa furaha.
Ndio mwingine Yanga inashinda lakini Dossa ufurahi.
Mungu ameshasema tutawajaribuni nyinyi kwa dhiki, tutawajaribuni nyinyi kwa misiba, kwa njaa.
Kwani
Inawezekana wakati tunazungumza mimi na wewe nina njaa.
ha?
Shehe, njaa ameitaja Mwenyezi Mungu.
Kumbe ile mechi wakati inachezwa juzi Yanga anashinda 6, Dossa uko
Ngoja basi, njaa imezungumzwa na Mwenyezi tena amesema nitawajaribuni.
Dossa uko jala juzi.
Waja wangu nitawajaribuni kwa dhiki, nitawajaribuni kwa maradhi, nitawajaribuni kwa nini? Kwa njaa.
Eti Simba ikishinda Dossa huwa anaongea kwa mizuka yote. Yanga ikishinda Dossa anakuwa mnyonge sana.
Umeziona zile comment? Lakini uzuri watazamaji wako ni waungwana sana. Mimi vile wanavyonitukana nafurahia sana. Na sana.
Kumbe unafurahia matusi eh?
Sana.
Kwa nini?
Nafurahia tu matusi. Kwa sababu naamini chura unapompiga teke ndio unamuongezea mwendo.
Mwendo.
Na hakuna mtu anaojengwa kwa sifa. Sio, umeelewa vizuri?
Sifa nzuri mara nyingi hazikupeleki mjini.
Sio mjini, sifa nzuri pekee hazikujengi ukawa strong.
Ziwe mchanganyiko hivi.
Na ndio maana shuleni tukua tukikosea tunachapwa. Na ndio maana madrasa tukua tukikosea tunafanyaje?
Unachapwa.
Tunachapwa.
Inabidi ukosee ili urekebishwe. Ujue.
Na ndio hivi sasa tunapoona kutukanwa. Ina maana pale unapotukanwa unapata namna nyingine ya kufanyaje, ya kujirekebisha. Lakini niwaambie mashabiki wangu wa Yanga, mimi ni mwenzao, na mimi ukichana damu yangu utaonekana ni Yanga. Na kuna story moja sija kukupa Bato. Nyumbani kumebaki mabinti wawili.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu wamebaki mabinti hao.
Kwa familia yenu.
Vyombo
Yaani kumbe Dossa wewe una wadogo zako wawili.
hawa.
Wawili. Sasa mbona Dossa hujawahi kunionyesha?
Sababu nitakuonyesha wakati ukifika.
Eh?
Muda ukifika nitakuonyesha wadogo hawa, na ni vitu vya maana.
Inabidi niwe shemeji yako Dossa. Inabidi niwe shemeji.
Lakini nimewaambia wazee, litakapokuja swala la posa, kabla ya kumuuliza mwanaume ni dini gani, kwanza muulize ni timu gani.
Kwani kwenu utakwambia wote Yanga?
Ngoja. Kabla ya kumuuliza wewe mwanaume wewe ni dini gani, kwa sababu sisi imani yetu ya Kiislamu inapoletwa posa, kwanza hakikisha yule mtu ni dini gani.
Gani?
Lakini mimi nimewaambia wazee wangu, mtanisamehe, Na Mungu hapa atanifanyaje? Atanisamehe. Kabla ya kuuliza huyo mtu ni dini gani, kwanza muulize wewe ni timu gani.
Kwa hiyo akiwa mwananchi, akiwa Simba.
Mpe. Nimewaambia ikitokea ni Simba hata atoe bilioni 1 kwa mdogo wangu wa kike asipewe mke.
Kwa hiyo Dossa atakusema kwamba katika familia yenu wewe yenu hakuna shabiki wa Simba.
Hakuna.
Wote Yanga.
Wote wananchi.
Sasa tabii uniozeshe mimi.
Nimesema uwe si uwe wewe na wewe mwananchi.
Uniozeshe mimi. Kwani mimi wewe timu yangu unajua Dossa?
Shehe, nisikilize vizuri, nimewaambia wazee. Itapoletwa posa nyumbani kwetu, kabla ya kuulizwa huyo mtu ni dini gani, basi kwanza ulizwe ni timu gani.
Kwani wewe sawa? Kwani mimi huwezi
Angoja basi, tumeelewana. Kabla ya kuulizwa huyo mtu ni dini gani, kama imani yetu ya dini inavyosema, muulizeni kwanza ni dini gani.
Haya, mimi nikija
Kwanza muulize yeye ni timu gani. Ukigundua kwamba huyo mtu ni shabiki na mwanachama wa Simba, mke huyo asipewe.
sawa, mimi ni timu gani unanijua?
Hivi Bato leo hii aje kizungu kwetu aseme akose tumpe mke.
Okay, mimi nimeacha Kisugu, mimi timu gani?
Kichwa kile kilivyo tumpe mke.
Mimi timu gani bwana?
Mimi nakujua wewe ni mnyama.
Mimi Yanga bwana.
Mimi nakujua wewe ni mnyama.
Mimi mwananchi damu kaka.
Nina ushuhuda kama Israeli Mboni. Nina ushuhuda wa kutosha.
Mimi kaka.
Nina ushahidi wa kutosha.
Kwa mimi utanyima mke.
Wewe ni mnyama.
Kwa mimi sikuite shemeji kwa sababu mimi
Nisikilize basi Bato, mbona unataka tugombane? Nimesema nina ushuhuda kama Israeli Mboni.
ushuhuda wa kwanza.
Wewe ni mnyama.
Ushuhuda wa kwanza.
Simba ikifungwa unaumia. Simba ikikosa goli unaruka. Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Akataa basi.
Sio kweli.
Kataa.
Sio kweli. Yanga ikishinda, ikifungwa.
Unaumia. Unaumia.
Dossa, shukrani kaka.
Asante sana.